Askofu wetu ndio tuweze kutimiza wajibu wetu kulingana na mapenzi ya Mungu na sheria za taifa letu la Kenya. Mwisho kabisa, nimekusikia kwa makini sana Bishop Mangura, nimekusikiza kwa makini sana na umetuhubiria neno la Mungu in a very profound way. Kama pengine hujui, Mungu amezungumza na Kenya kupitia kwako na ametuzungumzia kama Wakenya mambo ya umoja. Umetuambia mambo matatu ambayo nimeyasikia na masikio yangu. Umetuambia ya kwanza katika Genesis 11 mstari wa 6. Wakati ulitaja nilienda nikaweka mstari kwa Biblia yangu. Ukasema mahali kuna watu wameungana na umoja, hakuna kitu hawawezi kutimiza. United, a people can achieve everything and nothing is impossible for them that are united. Namba ya pili ukasema Zaburi 133, ukatusomea nafasi ya kwanza ambayo inasema how good and how pleasant it is when brethren dwell together in unity. Alafu ukatuambia ya tatu ya kwamba verse 3 ya hiyo 133 inasema where there is unity, God commands a blessing. Ikawa mahubiri yako ikaambatana na kuungana na vile hata mimi nafikiria kwa taifa letu la Kenya, kwamba tuungane, tushirikiane, umoja ni nguvu. Na ndio sababu mnaona leo tunaketi hapa sisi wote kutoka watu ya Kenya Kwanza, watu wa Azimio, wengine tumeungana, sio kwa manufaa ya mtu, sio kwa manufaa ya chama, kwa sababu umoja ni nguvu. And the Bible commands us so to be united. So the unity we are prosecuting in Kenya is divine. It is God ordained for us to be united. That is how we can be blessed as a nation when we are united. God says where there is unity, he commands a blessing. So mimi nafurahi sana. Na unajua wakati Bishop Mangura anatuhubiria umoja ni mapenzi ya Mungu, inatusaidia kukamilisha yale tunatarajia. Mungu anasema ni vizuri sana ndugu wakiishi kwa pamoja, na inasema mahali watu wanaishi kwa pamoja na katika umoja, Mungu anaamrisha baraka. Wale ambao hawamjui Mungu wanatuambia kwa magazeti ati umoja ni usaliti. How shameful, how tragic that while Bishop Mangura and the Word of God is telling us that there is nothing impossible for those who are united in Genesis 11:6, and that how good and how pleasant it is when brethren dwell in unity in Psalms 133 verses 1, and that where people are united, God commands a blessing in verse 3. There are those who through newspapers tell us that unity is betrayal. How sad and how shameful that The devil has a different message against unity in our nation. Na tunasema shetani ashindwe. Si shetani ashindwe jameni? Ndio mimi ninasema I am happy and I want to profess that Kenya is going to continue to be a God-fearing nation. And the gates of hell cannot overcome this nation. Na wale wanataka kutuhubiria usaliti, ati umoja ni usaliti, tunataka tuwaambie waende wasome Biblia. Where there is unity, God commands a blessing. And that is why we are working hard to unite the people of Kenya. And that is why I am proud that my friend RailaOdinga and myself and all our parties are working together, because in there, God will truly bless our nation. We are unapologetic, we are unashamed about uniting the people of Kenya, because we know that we can go far, we can achieve much, and God is going to truly bless our nation as we go forward. So, Bishop, nimeshukuru sana. You have talked to us in a very profound way. And to my daughter,